Ndugu zangu katika imani, nitaanzia maneno yangu kunako maneno mafupi sana, lakini hii neno kila siku tunaianzia katika maneno yetu kwa kumsema neno gani? Kumshukuru Allah. Ndugu zangu, kumshukuru Mungu si kupoteza. Tunapiganisha sana ndani ya dunia hii, kila mtu katika hali yake ya maisha. Hakuna yule anayependa tabu, sote tunapenda maisha mazuri na tunapiganisha sana usiku na mchana. Hakuna yule anayelala bila kufanya juhudi mu maisha yake. Kama mimi na wewe hatuhakikishe tunaipata pesa ambayo itatupatia kutimiza mahaja zetu, miongoni mwazo kula kwetu, kulala kwetu, kuishi kwetu. Lakini hayo yote mafanikio yao Mwenyezi Mungu ameiweka tabaka na tabaka. Wallahi, ingelikuwa sote tungetambua kwamba hali zetu, maisha yetu, tuwe na mkabidhi kwanza Mungu, bali ya kuanza kabidhi lawama. Kama vile leo maneno yetu ndani ya mwezi kama huu, unakuta Muislamu unamuuliza vipi hali ya hizi siku, anakuambia bwana, sijue gisi ndafunga, njaa, krize haikamatike, anashindwa kuanzia kwanza alhamdulillah, shukuru yu Allah, sababu wewe umepata fursa ya kudiriki mwezi ambao wale ambao wameshafariki saa hizi unawashinda fursa ya kupata msamaha ya Allah, unapata fursa ya kuomba mahitaji yako yaijibiwe, lakini mpaka leo ungali naangalia tu hali ya ufakiri ndio unashtakia, unashindwa kuona kwanza yule ambaye aliyekuumba ndio ni tajiri, alifanya kila mtu tajiri. Ni wakati tu analazima kila mtu. Unaweza kuwa katika hali ngumu yenye unaona riziki leo haupate, wallahi usikate tamaa na Allah. Ni muda tu ya ile krize ameipangia ile wakati, itafika siku utasahau, umejikuta umepata riziki. Ndio maana sio kheri kwetu sana kujivunia mali, sio kheri kwetu sana kujivunia watoto, sio kheri kwetu sana kujivunia cheo, lakini kheri akramakum inda Allah atakakum, mubora katika sisi ni ule maisha yake atakuwa anajua Mwenyezi Mungu anapenda hiki na anakiacha na anaishi chini ya toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hile ndiyo mafanikio ndugu zangu Waislamu.